Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Tunaendelea na maudhui yetu ya imarisha ndoa yako kupitia kipindi cha maisha ya Muislamu. Allah mtukufu anasema wajaala bainakum mawadda, na akajalia baina yenu, manake wanandoa, mapenzi na huruma. Miongoni mwa mambo ambayo yanayotengeneza mapenzi na kuifanya kila siku ndoa iendelee kuwa mpya, mwanamume ama mke, mume au mke, lazima ujue ni wakati gani waweza kumrekebisha mwenzi wako pindi anapokosea. Tahadhari sana, usimrekebishe ama usimfokee mbele za watu pindi anapokosea. Mathalan, kuna wageni wamekuja, na si wageni tu, hata watoto. Usimfokee mke ama mume, usimwambie jambo lolote ambalo yeye amekosea mbele za watu. Katika kanuni unaambiwa unapompa maneno hapo au unapomrekebisha au kumkosoa mtu mbele za watu kutokana na kasoro yake, faqad fadhahtahu, unakuwa umemfadhahisha, haujamnasihi. Na matokeo yake pale anatengeneza kutu ndani ya moyo wake. Manake kila unavyoendelea kumfokea mbele za watu, mbele za watoto, pengine mmekaa akakosea ukamfokea, unazidi kutengeneza kutu. Manake kutu manake ni chuki, anakuchukia, ima mume au mke anakuchukia. Kwa hiyo ni wakati gani mzuri wa kumnasihi? Subiri wakati tayari umekwisha ondoka watu na watoto wamelala, mkiwa mmejiandaa kwa ajili ya kulala, mrekebishe na umkumbushe kwa maneno yalikuwa mazuri yenye hekima na matamu. Hili itakuwa ni sababu ya kuimarisha na kutengeneza mapenzi baina ya watu wawili katika maisha ya ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faida.